Wakati tunajiuliza kuona harusi kwa Zuchu, watu wamekuwa wanajiuliza pia maswali kwamba bi mkubwa we, mbona tumuoni shemeji, babu hatumuoni, tatizo nini? Lakini pia kuna watu walikuwa wanaamini bi mkubwa bwana, kwa umri alionao si umri tena kwanza kusubiri eti nahitaji tena ndoa au what, nini kinaendelea kwako? Sasa majibu ya mamake Zuchu pia yamewashangaza watu wengi sana. Kuna wengine wanasema da, huyu mama ndio maana amekuwa mgumu pia kumkubali Chibu kama mkwewe, kwa sababu yeye mwenyewe pia hivi. Unaamini kama Bi Khadija mpaka leo anaendelea kuchagua chagua wachumba? Sijui unaelewa. Pamoja na age yake ambayo yuko nayo sasa hivi, ana umri kama miaka 60 hivi huko sasa hivi bwana, lakini bado anachagua chagua, ajisemea Mr Zimbabwe, minya minya nyanya unakota biringanya. So hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. Hapa ni moja kati ya story nzuri kwa upande wa timu Khadija Omar Kopa, lakini pia kwa timu Zuchu Zuhura, mtoto wake huyu hapa ambaye tumekuwa tunaona mengi yanatokea. Sio kesi, leo tuko na bi mkubwa bwana na kujuza kile ambacho ameweza kutujibu, ikiwa unaamini kwamba eji ya bi mkubwa sasa hivi ni bora angeishi peke yake tu. So tegemea pia kuona bi mkubwa anaingia tena kwenye mahusiano na anaolewa. Lakini kitu kimoja pia cha kumpongeza Malkia wa Mipasho, kwa muda mrefu kidogo umepita hatujaona kuwa yeye ni mtu wa skendo na vitu kama hizo hapo na nini, kwa sababu amekwepo kwenye game kidogo kwa muda mrefu, lakini amekuwa si mtu wa hizo mambo. Niko na hapa ni mbaya kwenu boys wengi. Bi mkubwa bwana, moja kati ya jibu ambalo amelitoa wakati na kujibu pia kuhusiana na yeye kuolewa, lini ndoa, lini mama bwana, lini Zuchu anapata baba wa kambo Lakini jua tu kwamba bi mkubwa bwana anasema apende wanaume nyinyi. Sio kesi bwana. Unaweza kuniandikia pia ujumbe sasa hivi kwa kuniambia pia unaitazamia Hot Chamber kutokea wapi. Najua pia kutokea Kenya +254 huko mnaweza kunitumia ni jumbe zenu pia. Unaitizamia Hot Chamber Uganda sasa kwa kina Zarina Hassani kule. Nini kinaendelea? Tujuzane hapa hapa Hot Chamber. Unaweza pia kuniandikia ujumbe wako kwa kuitizamia Hot Chamber Rwanda pamoja na Burundi. Tunaenda sawa. Cha kufurahisha zaidi ni kwamba Hot Chamber popote ulipo, si ndio tunakufikia hapo hapo. Yaani wewe hutaki kuyumba kabisa. Najua kabisa tunakufikia bila chenga. Cha kufanya ni wewe kuwa na bando lako la kushantotosha, utatupata mapema kabisa kabisa. Kuna kitu ambayo itakupita kupita na hizi hapa entertainment. That's why pia leo tuko na kubwa kuliko kutoka kwa Bi Khadija Omar Kopa, malkia mwenye mipasho yake. Leo hii hapa imekuwa ni surprise kwa vijana wengi. Sasa moya kwa moya inabidi nikujuze kile ambayo ameweza kutujibu Bi Khadija Omar Kopa, malkia mwenye mipasho yake hapa TZA Tanzania. Lakini pia ni mama mzaa chema. Zuchu ni moja kati ya beautiful babies sasa hivi hapa TZA ambazo kiukweli zinafanya poa na zinasumbua sana. Sasa moja kati ya jibu ambalo ameweza kutujibu ni mara baada ya kufanya interview moja kupitia media ambayo sitoitaja, ambapo aliulizwa pia. So hili hapa naamini ni jibu kwa watu wengi ambao mlikuwa mnajiuliza mahusiano ya mama yakoje. Bana, mpaka sasa hivi bi mkubwa kwanza yuko single, hilo ndio jibu ambalo ameweza kutujuza. Lakini pili, anasema kiukweli wanaume wengi wamekuwa wanamtaka, lakini hajampata yule ambaye anaona ni size yake, yani wanaweza kwenda sawa. Wako wazee, wako vijana, wako lile likarakati, wote wamekuwa wanamtongoza. Lakini bi mkubwa anatujuza kwamba amekuwa anachagua sana wanaume kwa sababu hajampata yule ambaye yeye anaamini huyu ndio wa kwenda naye. Yani in short bado wote anasema hawajamridhisha kwa viwango ambavyo yeye anavitaka. So inawezekana wewe pia ni moja kati ya washikaji ambao unatamani kuishi na bi mkubwa, kujisogeza pale, unaweza kujisogeza kwa namna ambavyo unaamini unazipangilia vipi saundi zako, ukaongea na bi mkubwa uone kitu gani ambacho pia kitatokea. Mpaka saa hii hapa mamake na Zuchu ni single mother, lakini pia ni mwanamke ambaye hana mahusiano kama ambavyo ametujuza, kwa sababu anachagua. Dream ya kuolewa bado ipo. Anasema ameshaolewa sana, ndoa anazijua, kwa hivyo hawezi kukurupuka tu eti anataka kuingia kwenye ndoa mpaka pale ambapo atapata mtu ambaye anaona huyu hapa ni sawa. Kwa mfano Mama Dangote sasa hivi yuko na Uncle Shamte, Kwa nini ishindikane kwa mamake Zuchu? Kwa hivyo inawezekana tu na yeye akimpata wa kwake ambao anaweza kwenda sawa, ataishi naye na tutamfahamu tu kwamba huyu ndio babake Zuchu mpya wa sasa hivi. Imekuwa kama surprise kwa watu kwa sababu watu wengi nafikiri kwa age ya Bi Mkubwa walijua amestop hivi hizi mambo za mahusiano, lakini ametujuza kwamba muda wowote kinaweza kikatokea kitu, vitu vikaweza kwenda sawa au vipi? So inawezekana una wish pia kupata mke, unaweza kujiongeza kuzungumza na Bi Mkubwa mkayajenga. Haya mambo yanawezekana. So make sure that unanijulisha chochote na kuniandikia ujumbe sasa hivi kupitia place ya maoni hapo down. Sahi hapa na mimi pia nitafanyia kazi. Mimi na sound out sahi hapa mpaka mida ya baadaye baadaye.